Kutoka huko Kericho tunarejea hapa katika kaunti ya Nairobi na ni afueni kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kumnasua kutoka kwenye meno ya wawakilishi wadi waliotaka kumtimua afisini. Hii ni baada ya Rais William Ruto na Odinga kufanya vikao viwili tofauti na wawakilishi wadi wa UDA na ODM kwa kuomba mapatano kati ya pande hizo mbili, hatua ambayo imechangia kupigwa breki mpango wa kumtimua Sakaja afisini. Mwanahabari wetu Apollo Kamau amelifuatilia suala hili na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Katika kile kilikuwa kilele cha mikutano ya kumnasua kutoka kwenye meno ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi waliotaka kumng'atua afisini, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja alikuwa mchangamfu baada ya kuponea kinywa cha mamba baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuingilia kati.
Na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi na vile vile ajumuike na akapewa pia marekebisho ambayo anafaa kufanya katika uongozi wake katika kaunti ya Nairobi. Kwa hivyo yale mazungumzo yamezungumzwa na yamewekwa kwa wazi, na nataka kumshukuru kiongozi wetu Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuweza kukutanisha ma MCAs wote wa Azimio na wote wameongea kwa kauli moja na wamekubaliana.
Sakaja akiponea kwenye mikutano miwili muhimu, moja katika kikao cha wawakilishi wadi wa ODM kilichoongozwa na Odinga na mwanasiasa mkongwe Fred Gumo, ambapo Sakaja na wawakilishi wadi walisemekana kufungua roho zao.
Hakuna mtu ameweza kulazimishwa kutoa hiyo uamuzi ama kuna wale wamelazimishwa kuambiwa si leo. Wamepewa nafasi ya kuzungumza, nafasi ya kutoa malalamiko yao, na pia governor ametoa malalamiko yake na vile vile akaomba msamaha kwa wale ma MCAs wote, na tumekubaliana kwa muda wa mwezi mmoja yale marekebisho yao yamefanywa.
Rais Ruto naye katika Ikulu akiongoza kikao na wawakilishi wadi wa UDA ambao waliwaomba wawakilishi hao kuelewana na gavana na kumpa nafasi kufanyia wana Nairobi kazi. Sakaja akipewa makataa ya mwezi mmoja kutimiza matakwa ya wawakilishi wadi wa Nairobi.
Akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale yameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana.
Baadhi ya wawakilishi wadi ambao hawakutaka kuonekana walisema licha ya kukubali shingo upande kutoendelea na mpango wa kumwondoa gavana afisini, tetesi kuu ambazo ziliibuka leo ni fedha za hazina za wadi, barabara na pesa za ufadhili wa masomo Nairobi. Siku ya Jumatano, wawakilishi wadi wa UDA na ODM wanatarajiwa kufanya kikao cha pamoja kufuatia hatua ya leo. Ni afueni kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja baada ya kunusuriwa na serikali jumuishi, lakini kibarua bado kipo kutokana na uhusiano wake na wawakilishi wadi na wana Nairobi kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Apollo Kamau, TV47, kaunti ya Nairobi.